Unavyoniona hapa nimerudi ai ai. Baada ya Halima kunipigia simu kuniambia kuna wageni hapa nyumbani. Kwa hiyo nimerudi mwanangu, nataka jibu moja tu. Nijue ugeni unaondoka lini.
Mama, ni kweli wamekuja ndugu wa mke wangu, shemeji zangu hawa. Wamekuja kumtembelea ndugu yao. Na hawana muda mrefu sana hapa, wataondoka. Na watakaa kama wiki 2-3 nafikiri. Baada ya hapo watarudi. Kwa hiyo mama usijali. Yaani sio akaaji.
Hivi Samiri mwanangu, unaniambia eti baada ya wiki 3 tangu naingia hapo nje pananuka, nzi napishana nao. Ndani kumekuwa kama zizi la ng'ombe. Alafu isitoshe mazingira yashaharibika hapa ndani. Nimepata taarifa wengine wameenda chooni, wamenyanyua tenki la maji leo wameweka chini, wengine wameanika nguo kwenye bomba la mvua. Humu ndani kumekuwa vurugu vurugu. Unajisikia la panavonuka humu ndani? Au unajisikia la watu wanavyoharibu haribu vitu hapa?
Sawa mama, mimi nimekuelewa na nakuahidi tu kwamba hawa mimi nitawatafutia nauli, nitawapa, watarudi. Lakini basi tuwape tu siku 2-3 wao wapate kufurahi na dada yao, kwa sababu kiu yao kubwa ilikuwa ni kumwona dada yao anakaa wapi, anaishi mazingira gani. Hawakuwahi kufika mjini. Kwa hiyo nafikiri tuwape tu basi hata siku 2-3.
We Samiri, hivi nyumba ilivyokuwa nzuri hivi, mazingira mazuri. Hivi unafikiria hawa wanaondoka leo hawa? Haya, huyo ndugu yao angekuwa ameolewa kijijini, wangeenda kumtembelea? Kwa hiyo wewe unafurahi eti wiki 2, wiki 3. Mimi siwataki hapa ndani. Kama kuhusu hela mimi nitawapa nauli. Kama ikiwezekana hata sasa hivi ukawachukue. Waambie waondoke.
Basi mama, mimi nikuahidi tu wataondoka.
Kwa lini? Mimi sitaki habari ya kuniambia nitajitahidi wataondoka. Ninavyokuambia Samiri, wasipoondoka hawa, na ninavyokuambia wanapoondoka wamchukue na ndugu yao waondoke naye. Wasipoondoka hawa, mimi ninavyotoka hapa mwanangu, ndio iwe mbali hiyo. Kushoto, kulia. Sijui umenielewa? Uchague kuzika ama kusafirisha. Waondoke hawa ama mimi niondoke. Na nikiondoka katika nyumba hii mwanangu, mimi na wewe tusijuane. Tena unaponiona napita kushoto, mimi napita kulia. Kwa hiyo utachagua mwanangu kuzika ama kusafirisha. Hiyo ni akili yako.
Kasamili unakosea. Na utapata laana wewe kaka. Unamdharau mama yako. Mama akikasirika na baraka kwako zinafunga. Usimdharau hivyo kaka. Acha dharau kakaangu, yule mama yako. Usimdharau. Maneno anakuambia eka kichwani kakaangu.
Sawa, minalaumu moyo uliokupenda. Haya, wenione poyoyo, swala la kupenda. Nalia na moyo wangu kukupenda.
Yaani leo hapa inabidi nitoe kitu kigumu, wanakupikia ugali mlaini kama laini. Hapa napiga kitu kigumu, ukipeleka kidole hapa unachubuka. Oho. Hizi ndo sasa nao tenga mkijiji lolo. Kia ugali. Yaani mtu akila vibaya hapo anapata ajali ya utumbo, uchubuka. Yaani sasa hapa nikitaka tuwaonyeshe kwamba kwetu kule tulikuwa tunafundishwa wazee kusudi mambo yaende. Sasa kuturudishia ugali wa laini. Nafikiri uji. Napiga kitu simenti. Damgete wa mkijiji. Wasemba. Wasemba nkalanga. Ona sisi ni washamba hatuwezi kupika. Wale mfa.
He. Wewe umeshakula chakula wewe. Tabia gani yaani umekuja tena jikoni umepika tena ugali lingine likubwa namna hiyo. Wewe utamaliza wewe peke yako.
Wewe sijashiba.
Haujashiba ndio ugali lote lilivyokuwa likubwa, kazi ya kuchezea vyakula tu muone kwanza.
Nimesonga ugali wa kula na kushiba. Natupikia ugali mlaini kama lainingi.
Kama mmezoea ni huko hapa tupikage ugali lilivyokuwa likubwa. Hapo utalimaliza.
Alafu wewe una kihelele wewe. Unanifokea wewe kama nani? Wewe una kihelele wewe.
Na uko Uganda no nana. Ah. Hey. Kali ukali. Wawe hapa ni nyumbani kwa dada yangu hapa. Oho. Kwanza huko. No, angu bukali asatozuka bukali butale tamia wangu wezo ni panga toka bukali katoka kiki. Ebi ndizo tukere bukali ni tale kuja kuikota. Wangalela kuja kuipala. Huya. Kula mpaka unajisikia homa. Bado tupangira sasa. Sasa inabidi mwanaume ule kitu kama hiki hapa. Kiki shiruwe bekele bukali wa kutosha. Oh, waje ulipangira bukali butololo. Hapo hii ngoma ni ya kwangu hii, inabidi nikaipige yote nimalize. Huu ni wa kwangu, hawa ni wa mdogo wangu Bikelile. Kula kushiba. Hamna kusema nini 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 nini. Unapangia. Ndo raha ya kuwa na dada wa kike hapa mjini. Kama yeye, uone mwa bebe au nipunguze kidogo nini hapa. Wangu namuonea huruma, ngoja nimwache tu. Ejitale munta hongwa wawa jitale kulya wigote ulowiza ulizembe ukolela nazala kushinaga jitale munta kula ushibe, sio unakuwa unaona aibu.
Ukisoma katika kile kitabu cha Zaburi ile ya 10 mstari ule wa kwanza, Biblia Takatifu inasema, E Bwana, kwa nini hujificha mbali? Kwa nini hujificha nyakati za shida? Kupitia neno hili tunapenda kujifunza ya kwamba zipo nyakati ngumu ambazo mwanadamu huenda akawa anapitia, lakini nipende kukuambia ya kwamba kupitia nyakati hizi ngumu ambazo unapitishwa muda huu, nipende kukuambia ya kwamba Mungu yupo, na Mungu ambaye ni muumba mbingu na nchi yupo tayari kutua mizigo na haja uliyokuwa nayo.
Brother, umejuaje kama nipo kwenye kipindi kigumu? Wewe umejuaje?
Nyuso za mwanadamu huwa hazijifichi mbele za umati wa watu. Hivyo basi nipende kukuambia kwamba mahali hapa ninaposimama na kuongea na wewe, nahitaji uweze kumpokea huyu Mungu, na hakika unapompokea huyu Mungu ninayemtumikia, hakika nipende kukuambia ya kwamba utafurahi na nyuso yako itarudi katika hali ya kawaida endapo ukamtumaini huyu Mungu na ukampokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kila kitu kitakuwa safi.
Asante sana. Nashukuru sana kwa neno lako.
Nashukuru pia.
Namba. Halo.
Mimi mpenzi wangu.
Mayala.
Habari ya asubuhi.
Salama washika mjini.
Tuashikile mjini. Mambo ya kijijini huko anasemaje?
Ah, huku tuko salama tu yani mvua tu.
Tuwa zinanyesha siku hizi huko.
Mvua zinanyesha mno saa hizi kulima tu yani.
Yaani mimi sasa hata kulima hamna kabisa.
Hii kwa mjini umeyaona mwamiendo kasi huko mjini.
Tunaona magari tu, magorofa.
Yani umeona akina Zuchu Lolo.
Akina Zuchu naona kwenye video.
Hama, nakuja na mimi lini sasa huko yani? Yani.
Yaani ile mimi mpenzi wangu nakwambia nimefika huko mjini kuna vitu vizuri, yaani nakwambia manyama tu, masamaki, vyakula matamu matamu, yaani hadi kutafuta kazi nimejisahau.
Yani wewe kabisa, yani mimi mwenyewe natamani hayo manyama yani huko, yani tula tukuku twa kizungu kabisa yani. Yani kabisa tafuta basi kazi Mayala na mimi nije huko.
Yaani kwenye kazi hapa sasa najiuliza kwamba ningeenda kutafuta kazi, nitakuwa sirudi misosi mitamu kama hii.
Hii yani kabisa wewe tayari tu mapema hii umeanza kunisahau kabisa, mwenzako nimekukumbuka hivyo.
Kusahau hamna, kama kwenye kazi hapo ndo kuna mtihani hapo.
Sasa mtihani uko wapi? Simwambie kuiza kutafutie kazi kabisa huko mjini yani hata kulinda maketi.
Hii, uweza kuita majeshi utakula mara moja kwa siku. Ya. Kaida tutakula Afrika tukagalagala.
Yani nyie kabisa sasa ndo mnaniambia ili nitamani kuja huko afu nyie hamna mpango. Basi nitafutie na mimi nauli nije basi.
Yaani kwenye ngoja sasa mpenzi wangu nitajaribu kuangalia utaratibu, lakini mjini kuzuri.
Yaani utajaribu kabisa bala useme kabisa nafanya mpango ili uje afu unasema nitajaribu. Yaani kabisa mimi kukaa kijijini nimechoka, nimechoka kabisa.
Usijali, mara wewe wasiwasi.
Yaani mara wasiwasi kete yani. Na mimi naweza ninatoroka hata kutoroka kabisa yani, nakuja hata kwa mguu. Yaani kabisa nyie mmekaa huko mnajisosomola alafu mimi nikae huku.
Ukitoroka utajuaje sasa? Si utapotea wewe.
Anauliza kwani sina mdomo? Sina mdomo nauliza Dar es Salaam wapi?
Hawa kuna watu wengi.
Yaani nauliza kabisa hata kwa mguu nakuja kabisa. Yaani mimi mnaniacha kijijini peke yangu yani kulima tu kabisa nimechoka kabisa kulima mimi yani.
Mama, kwa hiyo tunafanyaje kama kaka kagoma kumwachia mkewe na ugeni ndo kama hivi umeshaingia? Tunafanya kitu gani hasa?
Yaani mwanangu hapa nilipo nimeshavurugwa, nimechanganyikiwa, mbili haikai, moja haikai mwanangu. Hata sielewi la kufanya. Nilivyokerwa yani hapa ndani.
Mama, mi naona nina wazo. Wazo langu twende kwa mganga. Maana nataka kaka Samira akiwafikiria hata wale ndugu zake, roho yake iwe nyeusi, hata huyo mkewe roho yake iwe nyeusi, yani asisikie wala yani asisikie chochote kwa mkewe. Kama vipi waondoke mama.
Mwanangu umenifungua akili. Hili swala sikuliwaza hata mara moja.
Yaani mimi sitamani wape hata hiyo nauli, watembee kwa mguu mpaka kwao. Maana ni wamenifika hapo, ukiingia ndani uvundo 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 mwanzo mwisho, kuna nuka humu ndani.
Yaani mwanangu ninachokwambia, hilo ulisema ni la maana sana. Mimi nataka siku hiyo anapohapa na ule aondoke wale na mwanamke wake wote aondoke. Yaani wake iwe tibu tibu, yaani achefuke.
Wapo naona
Sasa huko kwa mganga. Wapi tunapompata huyo mganga?
mama,
Maana huyu kashakuwa alisikii mwanangu, mimi hanielewi. Wewe tukienda kwa mganga ulichoniambia mwanangu. Hapo cha kufanya naomba utafutie mganga, mganga gani tutakapoenda?
hilo limeisha mama, niachie mimi.